Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Tulizungumza vile vile kwamba tunaunda timu ya kutuandalia kupitia utaratibu wetu wa kutoa mikopo na wafanye kazi hiyo, alafu watatupa taarifa. Kwa hiyo leo kikubwa kwa kweli ni kuitambulisha hii timu kwa board na management ili waweze kupata ushirikiano, wafanye kazi na tuwape hadidu za rejea, alafu tuangalie mahali pa kwenda. Na niliweke wazi kwamba hatukuunda timu kwa sababu ya matatizo yote ambayo tumeyaona. Tumeunda timu kwa sababu tunaamini kila siku kuna nafasi ya kuimprove. Kwa hiyo timu hii itatusaidia kuimprove na kuangalia huko nyuma kama kuna sehemu ambapo tungeweza tukafanya vizuri zaidi huko mbele, tuende vizuri. Timu hii kazi yake itakuwa ni kupitia utoaji wa mikopo kwa wanafunzi kwa miaka 5 iliyopita na kuingia kwenye mifumo, kuangalia vigezo vilivyotumika na vilivyotangazwa na kuangalia ni kiasi gani mikopo hiyo imetolewa kulingana na vigezo hivyo. Kwa hilo la kwanza. Na kwa sababu ni wataalamu nitawataja moja moja, naamini wanaweza wakatusaidia. Na la pili ni kuangalia taarifa ambazo tunazitumia katika kugawa mikopo na kuona kama zipo taarifa nyingine za ziada ambazo ni feasible kuzitumia, kwa sababu tatizo la ugawaji wa mikopo ni taarifa zinapokuwa hazitoshi. Hii itatusaidia vile vile kuona kama tutapunguza malalamiko. Wakati mwingine malalamiko, na tulichunguza, wakati mwingine mtu anasema kuna yatima amenyimwa mkopo, kumbe taarifa hizo hakuzitoa, hakuweka ushahidi, lakini kwa sababu tunatumia mfumo wakati wa kutoa mkopo anakosa, na sisi tusingependa akose. Kwa ndio maana najua matangazo yanaendelea kuwahimiza watu wajaze vizuri, lakini kuna taarifa nyingine tuangalie kama zinaweza zikatumika vizuri zaidi. Jambo kubwa ni kwamba mikopo igawanywe kwa haki kulingana na vigezo ambavyo sisi tumeshaviweka, na kila mtu ajue kwamba haijalishi unamfahamu nani au una unasaba na nani, mkopo utaupata kama unakidhi vigezo, na kama hukidhi basi na utawekwa katika kundi la watu ambao hawajakidhi vigezo. Kwenye elimu ni muhimu sana. Iko hivyo kwenye mikopo, kwenye kusahisha mitihani, kwenye kudahili wanafunzi na kadhalika na kadhalika na kadhalika, kwa sababu taarifa tunazotumia ziko wazi, hatutumii taarifa ambazo ni za siri. Ndio maana hata katika udahili vyuo vikuu vingi vinaeleza kabisa kwamba ukitaka kufanya degree hii unachotakiwa umefikia viwango hivi, na vinawekwa wazi, alafu ukiomba inaonekana wazi. Najua Profesa Mushi ulikuwa umetusaidia sana pale University of Dar es Salaam kuimprove. Kwa mtu akiona kuna mtu kapata udahili hastahili, unaweza ukaenda ukauliza ukahoji, mbona mimi niliomba lakini huyu mwenzangu hana vigezo hivyo lakini kapata. Kwa kwenye mikopo, kwa sababu mikopo bado tunatamani tuwe na hela nyingi zaidi za mikopo. Sasa hivi tuna bilioni 570, na hilo tunamshukuru Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameongeza kwa kasi kubwa mikopo ya elimu ya juu, lakini tunataka tuigawe kwa haki, kwa vigezo tulivyonavyo. Kwa hilo ndio kubwa. Timu hii itaongozwa na Profesa Allan Mushi, huyu hapa. Profesa Mushi mimi nimemfahamu kwa sababu tulikuwa wote Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na amewahi kuwa mkurugenzi wa undergraduate, na kati ya vitu vikubwa ambavyo alitusaidia sana na mfumo wa chuo kikuu ni kule kuhakikisha kwamba udahili wa wanafunzi unakuwa wa haki na wazi. Kwa hiyo mtu alivyofaulu inaonekana, alafu umeomba degree fulani, umeomba degree economics, cut off point ya economics inafahamika na masomo unatakiwa usome yanafahamika. Ukiomba ile ukinyimwa, alafu mtu mwingine ambaye hana vigezo hivyo akapata, kila mtu anaona. Ilitupunguzia sana matatizo. Wakati niko pale na mimi nilikuwa associate dean, Wakati fulani watu wanakupigia simu. Nakumbuka profesa mmoja wa engineering ananipigia simu, mwanangu mie kaomba kozi hii hajapata, kaja juu kweli kweli, yeye babake profesa, mtoto. Nikaja kwako mbio, wakasema leta jina na babake yuko pale, kuingia kwenye printout mtoto hakuomba ile kozi, kamdanganya babake. Kwa hiyo kunakuwa na uwazi ambao kila mtu anajua, na tungependa tuone mambo yanakwenda hivyo. Kwa hiyo Profesa Mushi ni mzuri sana, ni mtaalamu wa mifumo, ni profesa wa hisabati. Lakini ukimpa kompyuta anaweza akabonyeza bonyeza paka akachora mpaka maua kwa kutumia hesabu. Kwa hiyo huyu anaweza akatusaidia ku sort out majina vizuri, yani sio mwenyekiti tu na ni mtendaji, anaweza kaingia kwenye kompyuta data, akaingia kwenye spreadsheet, akageuza data, akacheki, akasort out, akaangalia, akachukua vigezo, akasort out, akafanya vizuri sana. Kwa hiyo huyu ndiye ataongoza, na huyu ni DVC administration, Chuo Kikuu cha Mzumbe. Kwa hiyo Profesa Mushi ndio huyu tunamtambulisha, na yeye tutamuomba atoe namba yake ya simu, na watu ambao wanahisi wana taarifa zozote wanaweza wakampigia yeye au wajumbe hao wengine, kwa sababu hata tulivyokuwa bungeni walikuwa wanatuambia mnavogawa, mimi naamini tunagawa vizuri mikopo, lakini what they say trust but verify. Kwa hiyo tucheck. Kama mtu unahisi ulikosa, hebu utaambiwa kwa nini hukupata, hata miaka miwili iliyopita, miaka mitatu iliyopita. Sasa wakati wa kufanya hivi kuna watu wakaambia sasa utatuumbua bwana. Nikamwambia tukuumbue kwa nini? Kwani kuna mtu ulimpenyeza humo akapata mkopo astahili? Tukipata tutajua namna ya ku-improve huko mbeleni. Hatutaki public resources zitoke kwa namna ambayo haitegemei merit. Kwa Profesa Allan Mushi ni mzuri sana kwenye hilo, na kwenye kompyuta ni excellent kwenye data. Atakuwa anasaidiana vile vile na Bwana Idd Makame. Idd Makame huyu naye ni mtu kasomea takwimu na kasomea mambo ya kompyuta. Anawatambulisha ili wapewe access ya kuweza kuingia na kucheki. Watatoa ripoti moja kwa moja kwa mwenyekiti, management na kwangu wanachokiona. Na hatuko hapa kuumbuana wala kumuumbua yoyote, lakini tuko hapa ili bodi na management kwa ujumla na wizara tuone ni sehemu gani ambapo tunahitaji kuimarisha. Kwa hilo ndio mwenyekiti, ndio hilo tu nilikuwa nataka kusema kwamba nimewaleta hawa kuwatambulisha. Gharama hizi zitalipiwa na bodi ya mikopo, kazi ni yangu mimi. Kwa ripoti finally mimi ndio nitakuwa nimepokea ripoti kuiangalia. Na kwa muktadha huo nipende kusema kwamba shughuli zetu hizi za elimu ni shughuli ambazo kila mtu anazihitaji na ni shughuli muhimu sana, lakini ni finyu, kuna uhaba. Kwa hiyo tunachohitaji ni kufanya kazi kwa haki. Tukienda baraza la mitihani tunasema hakikisha unasahihisha kwa haki, ili tujue tunaowachukua wanaweza, wanakwenda.